Parokia ya Moyo Safi wa Maria mjini Baraka imefurika waumini Jumapili ya tarehe 17 Agosti mwaka 2025 kushuhudia ibada ya kwanza ya Padiri Innocent Bahome aliyewekwa wakfu hivi karibuni pamoja na jibile ya vijana wa Kikatoliki wa eneo la Fizi. Padri Bahome aliyepewa daraja la upadri tarehe 3 Agosti na Askofu Sebastien Joseph Muyengo ameongoza ibada yake ya kwanza katika parokia ya nyumbani, tukio lililoleta furaha kubwa kwa Wakristo wa eneo hilo. Miongoni mwa wageni mashuhuri alikuwa Mheshimiwa Albert Labani Msambya, mkurugenzi msaidizi wa baraza la mawaziri wa gavana wa Kivu Kusini na mbunge wa jimbo la Fizi. Katika sherehe hiyo alikabidhi mbuzi watatu na mifuko 50 ya saruji kusaidia ujenzi wa kanisa jipya. Katika hotuba yake, Mheshimiwa Labani alipongeza Padri Bahome kwa kujitoa katika huduma ya Injili na akawahimiza vijana kuendelea kushikamana na kanisa la Kikatoliki. Misa hiyo iliadhimishwa katika viwanja vya shule ya Mwenge wa Taifa ambapo waumini na wageni kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika kusherekea kwa pamoja. Nikiripoti kutoka mji wa Baraka, mimi ni Dinamike Malembe kwa niaba ya TKTV.
Wandugu wa padri wenye kuwa hapa, Mheshimiwa honorable wetu na dirkabe wa gouverneur Labani mwenye kuwa hapa na wakuu wengine wote, wakuu viongozi kwa ngazi na vyeo vyenu mlio hapa, wageni wote waliotoka mahali huko na huko, wa vijana wetu wapenzi, amjambo wote. Leo hapa kwetu Baraka ni siku ya pekee, siku ya pekee kwa sababu tunapokea mtoto wetu au watoto wetu wawili, zaidi mwenyekiti mwenye anaongoza ibada hii Padri Innocent Bahome. Tumshangilie kwanza. Kama vile mulisikia upadirisho iliyopitika pale tarehe 3 pale Uvira, yeye alikuwa mmoja wao na mwenzake anamsindikiza Padri Mathieu Mbeo mwenye kuwa pamoja nasi karibu yake, naye pia alipata upadirisho, naye tunampokea kwa namna ya pekee kabisa kwa siku ya leo. Tumpigie makofi. Anafuatiwa pale pembeni na Padri Yanset, yeye pia tunampokea kwa namna ya pekee, ni aumonier diocesain wa diosezi yetu ya Uvira. Tumpigie mikono. Mwenye kumfata ni Padri John Batachoka, munamjua vizuri, alikuwa akingali animateur wa Kandali, leo iko padri mkubwa, tumpigie naye mikono. Mwenye kumfata ni Benjamin, yeye anatumika pale Sange kama vile vicaire, tumpigie naye mikono. Mwenye kumfata kule mwisho ni Padri Bienvenu, yeye pia anatumikia pale Nakiliza na ni animateur wa Kabea. Unajua kuko kazi paroisse pale ya Kabea kati ya Lulimba na Nakiliza, ni pale anatumika kama vile animateur, hayakuwa cure, lakini ko pia prefet pale Nakiliza. Tumpikie mikono. Niko hapa ndio yeye anakuja kutukomboa. Pierre mnamjua Pierre Kalembo.
Mwenyewe kumfata ni Padri Jules Minyanya, iko kire pale na Kiliza, azoe kuonekana onekana huko, tumpigie mikono. Ndiyo ile furaha iliyo hapa, tuko na waongozi, tuko na Padri Parfait, yeye iko pale mwisho, sijui kama wengi wanamuona huko. Padri, pita hapa mbele wakuone. Tuko na waongozi waliotoka Fizi na Kiliza, Mboko na Maubwari huko kote Katanga, tuwapigie wao wote kwa jumla mikono. Wote mikono. Katika hayo tunapenda sasa kumruhusu padri aanzishe ibada yake. Tunawakaribisheni nyinyi wote, asante.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi siku zote. Leo kama vile baba paroko alivyoanza mwanzo, ni siku ya Mungu ya 20 katika mwaka C wa liturujia. Siku ya leo tunaungana kwanza na vijana wote wa zone pastorale yetu ya Fizi inayo sherehe ya jubileo ya miaka 2025 tangu kuja kwake Yesu Kristo hapa duniani. Hiyo ni moja wapo ya sisi kuwa mahali hapa. Hapo Uvira tumepewa daraja. Basi sisi yote kwa ujumla tunakuja kumshukuru Mungu wala washahidi wa ukweli. Tutaangalia katika somo la kwanza namna gani tualika tuwe watu ambao wanatenda mema katika maisha yetu. Basi kwa hiyo yote tujitambue wakosefu kwa matumaini yetu na uzuri wa vijana, vijana wote wa dunia. Yeye aliye kijana anakuja na kila kitu ambacho yeye anagusa kinageuka kuwa kijana, kinageuka kuwa kipya, kinajaa maisha na kinajaa uzima. Yeye Kristu aliyekuwa kijana anaishi na anapenda sisi yote vijana tuishi pamoja naye. Haleluya! Anapenda sisi yote vijana tuige mwendo wake, kwa sababu yeye ndiye matumaini ya vijana. Umri wa kijana bado alitimiza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya baba yake akiwa na umri wa vijana wa kijana kama sisi yote vijana wa leo, na alitukomboa akiwa vijana, akiwa bado kijana. Basi tuige maisha yake, tufate mfano wake, tuwe vijana ambao wako na mainitiative, vijana ambao wanapenda Mungu, hasa zaidi vijana ambao wanamwogopa Mungu. Na kama tulivyosikia katika somo la kwanza, wanatuonesha nabii Yeremia ambaye anakuja kumwambia mfalme na watu wa Israeli kwamba mfalme atahamishwa kwenda utumwani kwa mfalme wa Babeli. Habari hiyo ilikuwa ya ukweli, lakini wakati alivyoisema mbele ya mfalme na watu wote walipata huzuni sana, mpaka wakamfuata wakamkamata na kumutupa katika shimo.
Tulisikia ndani ya shimo hamkukuwa maji, ulikuwa na jaa matope tele. Yeremia alisumbuliwa, aliteseka kwa sababu ya kusema ukweli wake. Lakini ijapokuwa mazulumu, ijapokuwa mateso ambayo aliyopata, hakukata matumaini, alibaki kuwa mwaminifu na kumwambia mfalme ukweli ambao aliangaziwa. Wale vijana ambao hawapendi kuongea ukweli katika maisha yetu, tunashindwa kuwa washahidi wa ukweli. Ndio maana Yeremia leo akuwe mfano kwetu sisi yote wa Kristo, na hasa sisi vijana wa siku za leo. Tunahangaika na tunapoteza mwenendo, tunafata hali ya maisha, tunakosa mwelekeo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, Yesu Kristo awe mfano wetu, Yeremia awe mfano wetu kweli wa kusema ukweli mbele ya watu na mbele ya Mungu. Uwe ukweli. Tuna watu ambao walishuhudia ukweli katika maisha yetu. Mfano bora ni mfiadini mwenye heri Floribert wa hapo Goma. Alikuwa kijana kama sisi, lakini alishuhudia ukweli, kusema ukweli ya kwamba dawa fulani ambao kwa chakula ambao kimeletwa kwa kuwapa watu wa Bukavu wa Goma kinajaa kisha expire. Na ile alifia ule ukweli, alisema ukweli mbele ya watu. Iwe yeye Floribert pia awe mfano kwetu. Tusikuwe na woga wa kusema ukweli hata tukiwa mbele ya mtu fulani, mbele ya uongozi wa nchi yetu na mbele ya watu fulani, tuwe watu ambao wanabaki imara na kuongea ukweli katika maisha yetu. Katika Injili takatifu tuliyosikia, tunaonyeshwa ujio wa Kristo na vitu mbalimbali ambavyo vitakayotokea. Tunasikia Yesu anasema anakuja kuleta moto duniani. Pia hakukuja kuleta amani, bali anakuja kuleta fitina. Ndugu zangu na dada zangu wapenzi, tukisoma kwa haraka Injili ya leo, tunaweza sema kama Yesu Kristo hatutakie mema, anakuja kutuharibu. Lakini tunapokaa kidogo tukifikiri, tukichunguza vema maandiko matakatifu au Injili ya leo, haiko mambo ile ambayo Yesu Kristo anakuja kutuambia. Moto ambao tunasikia katika Injili hauko moto wa kulunguza au hauko moto wa kuchafua. Moto ambao Yesu Kristo anatuambia, ambayo analeta hapa duniani, ni moto wa ukweli. Ukweli ambao unaoongoza, ukweli ambao unaoonyesha njia ya kweli. Moto ambao Yesu anasema katika Injili takatifu ni moto ambao unasafisha, moto ambao unatakasa, moto ambao unageuza mwenendo wa wale ambao wanamfuata. Sisi wote nawaza tunajiita Wakristo, tulibatizwa. Sisi ambao tunaomfuata Kristo tulipata ubatizo. Na katika ubatizo ule na tulipata pia uthabitisho. Huu moto ni alama ya Roho Mtakatifu ambao tuliopokea wakati ule. Roho ambao tuliopewa wakati wa ubatizo, Roho Mtakatifu ambao tuliopata wakati tunapata uthabitisho. Huyo Roho ni Roho wa mapendo ambao Yesu Kristo anakuja kutuonesha, ni Roho wa ukweli. Hayo tunayokuomba kwa imani yatufikie kwa mapendo yale ulio.